Kwa hiyo mwisho wa siku sasa tuseme kwamba wao wenyewe ndio walikutafuta kwamba bwana wewe una vigezo na hivi na hivi.
Yes.
Okay. Kwa hiyo mwisho wa siku ukaanza ile kushare link pamoja
Una confirm, yeah, una confirm, unakuingiza, unakuwa nominated.
okay.
Yes.
Na tuliona siku ile ya tukio kwamba tukio lilifanyika tarehe 25, ilikuwa ni siku ya Ijumaa nadhani.
Yes.
Yeah, of course. Hebu shika maana bana, hii ni ya kwako brother.
Yeah, hii ni ya kwangu na ni yote ya kwetu sote ambao tuna support DJ Swaggz.
Eh, of course, yeah.
Ni tuzo yetu hii. Yeah, nimeshinda pale, ni ya best official artist DJ.
DJ.
Yes.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi kwanza nikupe hongera sana kwa tuzo.
Shukran sana.
Unajua, lakini pia vile vile wanasema kwamba juhudi waga hazijifichi na juhudi waga hazidanganyi. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ulistahili kupata kitu ambacho umekipata.
Yeah. Yeah, kabisa.
Okay, so sasa hivi umepata tuzo brother. Hivi since umepata tuzo ni kitu gani ambacho kimebadilika kwenye maisha yako na au kwenye game yako kwa ujumla?
Imebadilika kwa ukubwa kwa sababu sio kitu kirahisi unavyofikiria. Kuna ma DJ kibao toka wao kwenye game miaka kibao hawajawahi kupata tuzo, sio? Ya, hata wama wengine wa underground hawajawahi kupata tuzo, na hata kuna wasanii pia hawajawahi kupata tuzo. Kwa kwangu mimi kitu kikubwa na nimefurahi sana kwa kuniona nastahili na watu kunipigia kura, kuona nastahili mimi kupata hii tuzo. Kwa hiyo kimebadilisha pia maisha yangu. Kuna watu ambao walikuwa hawaniamini lakini wameniamini pia kupitia hichi.
Okay. Wamekuamini ya kupitia tuzo of course.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa pia, brand inazidi kukua, vitu vingi vinaongezeka, watu connection more unazidi kupata. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa namna hiyo.
Okay, kwa hiyo sisi tumeona hizi tuzo zimefanyika kwa East Africa.
Yes.
Lakini je, ndani kwetu hapa Bongo, wewe unazungumziaje au wito wako ni upi kwa wadau ambao waga wanaanzisha hizi tuzo? Kwa unakuta sometime labda mnakaa mwaka mzima labda hamna tuzo hamna nini.
Ndio. Ndio.
Kuna umuhimu gani au wito wako wewe unakuwa ni upi kwao?
Na mimi wito wangu kwa wadau ambao wanaandaa tuzo, pia serikali, ni muhimu sana kuanzisha tuzo za vipaji.
Yeah.
Kwa sababu kuna watu wanafanya vizuri wengi ndani. Wapo wengi sana wanafanya vizuri lakini hawaonekani.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nadhani ukiandaa tuzo itakuwa ni njia nzuri na chachu kwa vijana kufanya vizuri. Umeona? Kwa watu wanatamani kufanya vizuri lakini je, wanaonekanaje?
Yeah.
Kupitia nini? Sio wote wanaweza kuonekana kupitia mitandao ya kijamii. Kuna watu wanafanya vizuri ndani, lakini tuzo pia zinaweza kusababisha watu wakawaona.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naomba serikali iwe inaandaa, serikali, watu binafsi wenye nani wanaandaa tuzo hizi, mashirika wafanye kama wenzetu wanavyofanya. Hizi tuzo ni hawa watu walioandaa hizi tuzo wametokea Kenya.
Yeah.
Imagine watu wamekaa Kenya lakini wameona Tanzania kuna vitu.
Yeah. Kuna vitu.
Yaani watu wametoka nchi ya nje wamekuja kuona vya kwetu sisi wenyewe, lakini tunashindwa kuona vya kwetu.
Yeah. Yeah, big time sana kwao.
Kwa hiyo mimi nachoomba wafanye hizi vitu, waandae, wape tuzo watu na wasanii, ma DJs, madansa, watu wote about entertainment and all stuff. So nashauri hiyo.
Okay.
Yes.
Okay, brother, wewe unamshauri nini mtu ambaye anakuangalia sasa hivi au ni mtu ambaye anatamani kuwa kama DJ Swagg, yupo lakini sasa hivi yupo mtaani au labda aidha yupo shuleni, wewe unamwambiaje?
Mimi namshauri apambanie ambacho anakiona kwamba kinafaa, kinakistahili. Nadhani kitampa matunda baadaye. Juhudi ndio kila kitu, kusali sana na kuwa mbunifu kila siku. Jaribu kuangalia mimi nifanye nini ili niwe tofauti na mwingine.
Yeah.
Yes, as kama mimi ninavyofanya, naangalia wapi wenzangu wanafanya, mimi niongeze nini ili niwe better zaidi.
Okay.
So hivyo tunachoomba. Na nachoomba kitu kingine, unapopata nafasi, jaribu kuitumia vizuri. Jaribu kutumia vizuri na mtu mwingine ambaye unaona mwenzako amepata nafasi, usijaribu kumtoa kwenye ile nafasi aliyopo. Jaribu kufanya zaidi yake yeye, watu ndo waone bana huyu ni noma kuliko wewe, lakini sio wewe utumie nguvu zako zingine au jitihada zingine kumtoa, sio vizuri.
Zaidi yake. Yeah.
Yes.
Wewe na mimi nadhani kabisa kijana ambaye yupo mtaani sasa hivi amekusikia. Sasa brother, waga kuna kiswali fulani hivi cha uzushi. Waga tunaonaga watu wanapostigi mtandaoni wanasema bwana wa kwa wanaume yani wanafanya kazi ya DJ sio mwanaume wa kudate naye.
Ndio.
Hivi brother unaichukuliaga vipi? Yani wanasema bwana jamaa waga ni noma. Hivi waga kukutana nao ile waga unaichukulia vipi?
Yeah, hiyo.
Hivi ni ukweli ndani yake au na
Sasa bana, hiyo mimi kwanza nanikataga kwa sababu maana sometimes unajua sisi tunapata tabu sana kuwa na mahusiano na wapenzi wetu vizuri yakawa katika msimamo.
yeah. Yeah.
Yaani hiyo sababu ndio inasababisha wana marejei wengi wanakuwa hawanaga hata mahusiano. Kwa sababu ya hiyo mtu anashindwa kuamini. Akishasikia tu story, ana kweli ma DJ wote ni sawa, lakini sio, hatuko sawa. Sio ma DJs, kazi yoyote entertainment hata nyie. Yaani wanawake wanashindwa kuamini.
Cause
Lakini sio hivyo, sio hivyo wanavyodhania. Sisi tumetulia, ni watu poa sana. Ni watu poa sana. Kwa hiyo mimi hicho nakisema nakikataga, sio kweli. Hiyo ni hulka ya mtu kuwa hivyo, sio ma DJ hivyo. Japo kwa tunafanya kazi mazingira hayo unakutana na babies nyingi kweli, unaweza kapita mtu mwenyewe unapiga muziki ukaweka shingo, lakini moyoni.
Okay. Eh,
Mwako unajua unachokitaka nini.
Ni kitu gani? Of course, yeah.
Unajua na si wanaume, unaweza kuwa na wanawake wengi lakini mmoja ndio unafocus naye. Hivyo kwa hiyo waamini tu ma DJ si ni watu poa sana. Kwa hiyo watupende tu, wasiogope.
Oh, okay. Okay. Kwa hiyo brother, tuseme wewe una mpenzi au umeoa?
Mimi na kwa sasa hivi bado sijaoa lakini niko katika process ya soon nitawaambia.
Ah, una okay.
Yeah.
Unaweza ukatangaza nia.
Mpenzi naye, natangaza nini?
Kwa walikuwa bwana, kwa mama bwana, popote ulipokuwepo bwana, DJ Swagg bwana anakupa sharafu zako.
Soon naoa waambie.
Hivi brother, oga ni kero gani mara nyingi ambazo unakutana nazo? Kwani tuseme kwenye issue za tunaongea sayari ya mambo ya kindani, labda baby amekuja kwako.
Ndio. Ndio.
Ushaona? Mkiwa watu kama nyinyi ambao ni celebrities ambao mnakutana na watu tofauti tofauti.
Yes.
Hivi oga mna changamoto gani ambazo mnakutana au vitu gani ambavyo oga huvipendagi kutoka kwa wasichana, labda kwa watoto wa kike?
Kutokuniamini.
Ah, okay.
Hiyo inanikata sana kutokuniamini kutokana na hilo swala ambalo umetoka kuniambia nyuma hapo.
Lakini wanasema kwamba aliomo yamo, labda inakaa na ukweli ndani yake.
Hamna. Yaani hiyo mentality imesha yani watu wengi wamekariri. Kwa hiyo yani inasumbua kwenye vichwa vya wanawake.
Kuna clip moja ilipostiwa hapo juzi mtandaoni, ilikuwa na trend, bwana jamaa alikuwa anapiga mziki hapo, akatokea dada akaenda kumpiga mabusu pale, akampa na mahela.
Ndio. Ndio.
Hivi ushakutana na situation kama ile?
Ah, hizo situation bro tushakutana nazo sana. Hizo za mabusu hizo. Ndio yani hizo ndio changamoto ya kazi yetu.
Eh.
Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kukikwepa, utakutana nacho.
Wewe unadhani kwa nini inatokea vile? Ni kwamba unakuta mtu anakuwa excited kwako.
Ah, bana unajua watu wanapenda music sometimes.
Yeah.
Sasa the way unavyo mix, the way unavyotoa ngoma nyingine, mtu anakuwa labda na stress zake, unajua?
Mm. Mm.
Afu akikuta Mnyamwezi ni handsome, umetulia pale, unakiwasha vilivyo, ngoma ni kali zinamuingia. Mtoto kama si unajua wanawake.
Inamgusa.
Ana labda kaelewa, huwezi jua. Anaona aonyeshe tu hisia zake, mtu ashapiga vitu vyake kichwani vimepanda. Anaifunguka, anaonyesha hisia zake. So hivyo kwa huwezi kila mmoja ambaye atakuwa hivyo basi nawe utakubali. Na wewe unaangalia huyu yupi umemkubali, kama kweli umempenda mnaweza mkaanzisha mahusiano.
Mm.
Kwa iko hivyo.
Ah, hatari sana.
Yeah.
Hatari sana. Hivi brother, game sasa hivi ilivyokuwa, tukiwa tunaona sasa hivi utandawazi. Sasa hivi na zamani.
Yeah.
Hivi utofauti upo kiasi gani? Maslahi ambayo yanapatikana sasa hivi na zamani. Hivi inakuwaje? Tofauti wake upoje?
Ah, nachoshukuru Mungu sasa hivi kidogo angalau maslahi, sometimes kuna watu wana respect ma DJ tofauti na zamani, wanalipa vizuri. Kuna sehemu ukikuta kuna wanafanya kazi wanalipa vizuri, lakini kuna sehemu bado ndio hivyo tunajikongoja kupambania ili game ifike pale, lakini tunashukuru Mungu kwa sasa hivi at least watu wanaendesha maisha yao kupitia hii kazi, watu wanajenga, ma DJ wengine kina DJ wakubwa wana majumba, magari, wako wengi, lakini japo hawezi kuonyesha, lakini tunashukuru Mungu kidogo wametuonaona sasa hivi tunafanya vizuri, tunapata kipato, familia inakula, maisha mengine yanaendelea tofauti na zamani.
Watu wanajenga. Yeah.
Kwa hivyo.
Okay. Brother, mimi sasa hivi nikikuuliza kwamba ni ma DJs wako wangapi unawakubali? Kwa mfano labda Bongo au hata yani duniani kwa ujumla. Ukiniambia nikutajie, unitajie ma DJs watano au watatu ambao wanakuwa wanasema bwana hawa ni washikaji ambao nawakubali sana.
Tukisema toka kibongo bongo, cha kwanza hamna DJ namkubali, najikubali mwenyewe.
Kwa hiyo mwenyewe noma sana eh.
Bro, yani hakuna kwa sababu wewe ukiangalia, niambie tuongee tu kweli.
Yeah. Eh,
Kwa the way nafanya creativity, niambie DJ gani bongo ameshafanya?
of course. Ah, of course mimi sijawahi kuona kibongo bongo brother.
Wewe nitajie DJ yote namjua mkubwa.
Mimi sijawahi kuona, mimi sijawahi kuona.
Si anapiga tu muziki kawaida, lakini mimi nafanya kitu unaona kabisa yeye nafanya creativity as msanii.
Mimi sijawahi kuona zile creativity brother. Yeah.
Yani mimi naweza nikafanya kazi, nikafanya performance.
Yeah.
So tu DJ, nika DJ pia nikafanya performance nikiamua kufanya event.
Kuna ile madudu ulikuwa unapiga kama vile umetekwa fulani hivi pale unaingia.
Imagine mimi naweza kufanya tangazo la creativity. Hilo ni tangazo langu tu mimi la kufanya, lakini nikafanya ubunifu.
Kwa sasa hivi hata kusema hata makampuni, yani makampuni labda ya kibiashara, yani labda ya kwa hiyo yani unatoa wito kwao kama kuna
Naweza kufanya. Waje na create idea, tunafanya tangazo. Hii kupitia kwa DJ wangu, lakini nafanya tangazo la kampuni yako na likaleta mantiki watu wakaenjoy.
matangazo. Of course. Of course. Ah, bwana safi sana brother.
Yes.
Safi sana.
Yaani kusema namkubali DJ Bongo uongo, mimi najikubali mwenyewe.
Okay. Kwa mtu gani labda alikuinspire kwa DJ?
Labda kusema kwenye kuinspire hapo ndio naweza nikasema. Kibongo bongo ma DJ ambao wameniinspire, kuna JD the Legend JD, John Dilinga anaitwa, huyo ameniinspire.
Okay. Big shout out kwake.
Kuna mwanangu DJ Zero ameniinspire, shout out kwa DJ Zero.
Time, yeah.
Kuna DJ Spa mwanangu ameniinspire pia. Kuna Libi, yes, pia ameniinspire.
Asumani.
Sumani, Sumani, shout out kwako bro, ameniinspire.
Yeah.
Kuna DJ Skadi, that's my legends ambao kidogo waliniinspire kipindi hicho, mimi bado najitafuta, so hivyo.
Okay. Brother, sasa hivi tunaona sasa hivi wasanii wengi wanatoa Sasa hivi kuna piano, lakini pia kuna mziki wa singeli.
Yeah.
Umeona?
Ndio.
Wewe ukiwa unapiga mziki wako, ukiwa na playlist lako, mimi nadhani hizi ngoma zote huwaga unazicheza.
Yeah.
So ni ngoma gani ambazo zinakuwa zina vibe sana kwenye piano na bana singeli? Kwa sababu tunaona sasa hivi yani ni vitu ambavyo vina kama vinachuana fulani hivi.
Vinachuana, yeah, kani muziki ambao unachuana.
Yeah.
Yaani kuficha sasa hivi maeneo yetu tunapiga kwa maclub manini bro, utapiga sawa, utapiga kuna ngoma zingine unawasha, zinawasha zile hata za zamani bongo old ukiwasha tu anaituka, lakini piga upigavyo huwezi kuacha kupiga piano, huwezi kuacha kupiga singeli brother.
Yeah. Yes. Piano.
Ni hata uniambie nini, kwa sababu wewe unaweza ukakomaa usipige, lakini cloud mzee nakutaka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani utafuatwa pale mpaka utaona he nini hichi mwenye utagonga. Yaani piano lazima uchape, singeli lazima uchape. Bila hivyo watakuona wewe sio DJ. Na hata kama ni DJ mzuri utaonekana sio DJ. Kwa hiyo sisi tunafuata wanachokitaji wao, tunachapa. Singeli inafanya vizuri sana, muziki wetu wa nyumbani na mapiano pia zinafanya vizuri.
Nafanya fresh. Bana, big time sana brother, mimi nadhani tunaelekea mwisho mwisho kabisa.
Yes, kabisa.
Wewe wito wako ni nini kwa mashabiki zako, kwa fans ambao kwanza ambao wamekusababisha wewe, wamekupigia kula, ulikuwa unaona kuna mtindo ulikuwa unafanyika ule kwa comment, ku like kule Instagram, mpaka ukachukua tuzo.
Ndio. Yeah. Yeah.
Mashabiki zako ambao wamekuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa, wewe unaambia nini?
Mimi cha kwanza nawashukuru sana kwa hii ushindi wa hii tuzo, ni ya kwetu sote, japo ni ya kwangu lakini ni ya kwetu sote. Nyinyi ndio mmesababisha, bila nyinyi mimi nisingechukua hii tuzo.
Yeah. Cool.
Na mashabiki yangu wote, media zote ikiwepo Malaika TV, shout out kwenu kwa sababu nyinyi ndio mmesababisha nafika na watu wananiona mbali Tanzania na nje ya nchi.
Yeah. Big time.
Kwa hiyo nawashukuru sana, pia naombeni muendelee kunisupport, simu ziite, mimi niko poa, nipigie simu, tuma message DM yoyote mimi najibu, sinaga shida. Kwa hiyo tusapotiane, kama una kazi usiogope kunicheki. Sina bei kubwa, kawaida tu ni cheki, tunafanya kazi event yoyote bro. Yeah, asanteni sana.
Yeah, bwana ni noma sana. Huyu hapo alikuwa DJ Swagg. Brother, mitandao yako ya kijamii unatumia hiyo DJ Swagg?
Natumia DJ underscore Swags kote mitandaoni.
Swag. Okay.
Yes, yeah.
Bwana noma sana bwana, ulikuwa na mimi hapa mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Shaku Shalma na hii hapa ni Malaika TV, lakini nyuma kamera nilikuwa na my brothers anaitwa Paka JML. Yeah, bwana, tukutane tena kwa wakati mwingine. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel zetu za Malaika TV, lakini pia kwenye Instagram pamoja na TikTok tunatumia Malaika TV. Bwana brother, big time.
Shout out